Watu wameanza kupanga utawala wa 2027 2032. Watu walimaliza kitambo. Katika hiyo hesabu vile utawala umepangwa mpaka 2039 huko, hakuna nafasi ya Mluhya hapo. Na mimi sidanganyi kabisa, nasema ukweli. Maana kama mnasema ati Ruto anafanya mpaka 2032, amepanga akitoka anawachia Kindiki miaka 10. Inafika 20 what? 2042. 2042 Wetangula atakuwa na miaka 85, si ndio? Sasa miaka 85 kweli atasimama kiti gani? Na Mudavadi pia ako tu karibu na hapo. Kwa hii matrix hawako. Nyinyi mko tayari kungoja kwa hii miaka yote kweli? Jamii ambayo iko na watu milioni 8. Wakenya wanasema kwamba kukuwa rais lazima ukuwe Mkalenjin ama lazima ukuwe Mkikuyu. Na wanaangalia jamii namba 2 Kenya kwa idadi ya watu na masomo na kila kitu. Mwenyezi Mungu ametubariki. Sisi tumenyamaza tu. Tunaongezea watu wengine bashiti kidogo, ati ugali sosa, Mluhya aulize mambo yote, asema Mluhya atapiga kura bila mwenye anataka kura pande atapata tu ya Mluhya. Asema Mluhya tupange yetu, kila mtu aende atafuta yake kutoka kwa Waluhya. Hiyo mambo sisi tumesema mambo yamekwisha sasa. Tunataka watu wetu tujipange kabla ya 2027 tutakuwa tumejua tunajikaa namna gani. Tunataka watu wengine pia wakuja wa negotiate na sisi. Na tuko na jukumu kubwa, nimeambia wengine ya kwamba kuvunja hii laana ya uongozi wa viti ya juu. Wakati kuna kabila nyingine imepata kidogo, lile neno tokenism kutupiwa tu, lakini wenye wanapanga kwamba president anakuwa kabila hii Mkikuyu, deputy anakuwa Mkalenjin. Kama sio Mkalenjin ni Mkikuyu ndio deputy. Ni hizo mbili zinakaa zikipanga. Watu jamii namba 2 Kenya hii, sisi tuko wapi? Na Wakenya wametungojea sisi ndio waseme kwamba sasa hivi wanasema kama Waluhya ni wengi hivyo na walalamiki. Mumasai analalamika nini? Mkamba analalamika nini? Mturkana analalamika nini? Mpokote analalamika nini? Kama nyinyi namba 2 mmenyamaza, mko tu sawa. Tumekuwa watu wa kuchekelewa dunia hii. Mimi nimefanya kazi Kenya hii kila mahali. Ukienda tu mahali unaenda kuona mwenzako wakileta chakula anakuambia ajabu, ati wakati wa RC ama DC, ati RC salamia mtu ya kwenu. Olimuleni, alimuleni. Yeye ndiye amekuja kusabu watu kwa chakula. Maana bwana Murang'a. Murang'a huko ndani huko. Ati watu ya kwenu ni wazuri sana. Mama anajifungua mtoto hivi leo leo leo, the following day wametumana rambi rambi huko Western tafuta msichana ya kazi. Ninyi mnahangaika hapa zea zea, mnachanga fare, mnatuma mtoto aende Kirinyaga huko kwenda kulea watoto huko. Tumekuwa watu wa kufanya kazi ya watchman. Nairobi na joto mtu pale uniform ya watchman. Usimsalimie na Kizungu ama Kiswahili, unaweza wa Sorian. Kondi mlamua zengo wa mawai. Marameki maleo. Yaani sisi ndio kazi yetu. Hii umaskini hii inatukula kwa sababu hatujui kupanga siasa. Bandu befwe siasa mlipo khandara ni tawe kupingana pingana. Siasa ni mipango. Nyinyi watu wetu mnafikiri leo watu wanajipanga hivyo, wao wakae mahali fulani wakubaliane. Bali kumwa kuno ni unyoka mucha khubukula kwatila abundu fulani nende abundu fulani nende abundu fulani. Lakini kwa sababu wanaona aibu, baada ya kushinda kura wanaona aibu, tutaundaje serikali bila Mluhya? Balanga nga babili babekhasia abwena. Sasa nyinyi mnakaa mli mu serikali, muli mu serikali. Serikali gani ukana matako moja hii? Serikali zina weka leo weka umekaa tu wasiwasi, wanaweza kufuta wakati wowote. Sasa ona Raila ameingia kwa serikali na watu yake, akaingiza na Waluhya pamoja, akatembea nao kama grupu yake moja. Bila aliingia kwa serikali, Gachagua ako wapi? Si yeye aliingia hivi na Gachagua akafanya nini? Lakini ukienda kuangalia miradi ya maendeleo saa hii vile wanapanga inaenda wapi? Ngapi inakuja huku?